Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la dua ya kumsomea mtoto anayekula udongo, dua ya mtoto anayekula mchanga anapocheza chini. Mtoto anapocheza chini, haswa muda atakapoanza kutambaa, atakuwa anapenda kula mchanga. Kwa hiyo jinsi ya kumfanya au kinai ule mchanga, ndo tunaleta dua ili umsomee mtoto akinai kula mchanga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yenyewe ipo katika Suratul Yasin. Suratul Yasin, utaisoma Suratul Yasin. Wal Qur'ani hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim tanzila azizur rahim litunzira qauma ma unzira abahum fahum ghafilun laqad haqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya ila adhanihim fahum muqma'un waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Utaishia hapo aya ya 9. Ukiishia aya ya 9 utaruka mpaka aya ya 82 na 83 ambao ni aya mbili za mwisho. 82, innama amru idha arada shay'an yaqulu kun fayakun fasubhana alladhi biyadi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Hiyo dua unatakiwa umsomee mtoto kwenye viganja vyake, alafu upulizie kwa idadi ya witri mara 3 au mara 7. Insha Allah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo mtoto atakuwa ni mwenye kukinai kula mchanga au udongo. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.